Renatus Nkwande, Baba Valentine Kabati, makamu askofu, waheshimiwa mapadri, watawa, makatekista, walimu wa dini mashuleni na wakuu wa taasisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ambapo tunatafakari katika siku ya makatekista, walimu wa dini mashuleni na wakuu wa taasisi kuhusu dhana ya uwajibikaji katika kanisa la Kisinodi ambayo ni uhai wa kanisa. Na ningependa kuwashirikisha dhamira ndogo ya siku ya leo ambayo ni uelimishaji bora ni tunu ya kanisa la Kisinodi. Uelimishaji bora ni tunu ya kanisa la Kisinodi. Nini maana ya uelimishaji? Uelimishaji ni hali ambayo ya kumpatia mtu maarifa, ustadi, ujuzi na maadili ya kijamii katika shule au sehemu ambayo inahusika, ili mtu aweze kukua na kukomaa na kufikia katika ndoto ambazo anazihitaji. Na tunu ni kitu gani? Tunu ni zawadi au kitu cha thamani ambacho mwanadamu anapewa katika maisha yake. Sasa sisi makatekista, walimu wa dini mashuleni na wakuu wa taasisi, tunaalikwa kuhubiri, kufundisha neno la Mungu kama usukani wa maisha ya mwanadamu na kuwaongoza wale ambao tunaongoza, hasa kwa wale wakuu wa taasisi, kwa wale ambao wako katika idara ya afya, elimu, ili tuweze kuwaongoza waishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na jamii, maisha yenye utimilifu katika jamii na taasisi zetu. Elimu ya dini mashuleni ni muhimu sana katika mchakato wa kuwasaidia na kuwalea vijana wetu ili waweze kupata amali za maisha na kimaadili, ili jamii yetu, kanisa letu liweze kuwa salama. Kanisa lisipokuwa na watu wameelimishwa linakuwa ni hatari. Lakini pia jamii isipokuwa na watu ambao wana elimu ya kutosha, nayo ni jamii ambayo inaanguka. Utakumbuka katika kitabu cha Mithali sura 22 aya ya 2, neno la Mungu linatuambia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu mkubwa wa kuwapatia elimu vijana wetu na wale ambao tunawaongoza kama viongozi wa taasisi, ili waweze kukubalika katika kanisa na katika jamii. Kama ndivyo basi sisi ni walimu, kama ndivyo basi sisi ni makatekista, kama ndivyo basi sisi ni viongozi katika taasisi zetu, tuna wajibu gani kwa wale ambao tunaongoza? Tuna wajibu gani kwa wale ambao tunawafundisha, au tunawafundisha nini ili waweze kuwa chachu ya mabadiliko katika kanisa, ili waweze kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii yetu? Jambo la kwanza ambalo tunapaswa sisi tuwafundishe wale ambao tunaongoza, iwe ni walimu au wanafunzi au watumishi ambao wako chini yetu, kwa wale viongozi wa taasisi, jambo la kwanza ni imani na kumcha Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuwa walimu wa imani, walimu wa kumtangaza Mwenyezi Mungu na mfano bora wa kumcha Mwenyezi Mungu kwa wale ambao tunaongoza. Imani itakuwa ni chachu ya kuleta mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku ndani ya kanisa na hata katika jamii tunayoishi. Siku hizi kuna imani za kishirikina. Watu imani kwa Mwenyezi Mungu wanaitupa. Sisi kama walimu tunapaswa tuonyeshe mfano wa imani, kupinga imani hizo za kishirikina, lakini pia kutoshiriki sisi wenyewe. Haiwezekani tukawafundisha watu imani, kumtanguliza na kumcha Mungu, Lakini sisi wenyewe ni washirikina namba moja. Kwa hiyo lazima na sisi imani hii tuiweke katika maisha yetu ili hawa ambao tunaongoza na wenyewe wajifunze. Jambo la pili ambalo ni la msingi ni kuwafundisha upendo wa kweli na utu. Wale ambao tunaongoza, wawe ni wanafunzi, wawe ni watumishi, tunapaswa tuwafundishe thamani ya upendo wa kweli na utu. Tukipenda kweli, hata yale magumu yanawezekana, hata yale yasiyowezekana na yenyewe yanapata wepesi. Jamii yetu sasa hivi kuna matendo yanafanyika ambayo unajiuliza, haya yanafanywa na binadamu ambao wanathamini utu wa mwanadamu? Kwa hiyo sisi ni walimu wa upendo wa kweli na kuwafundisha wale tunaoongoza utu na thamani ya maisha. Jambo la tatu, kazi yetu sisi kama walimu wa dini, makatekista na viongozi wa taasisi ni kuwafundisha wale ambao tunaongoza maadili bora, mwenendo bora wa maisha na katika kujisimamia. Jamii isipokuwa ina maadili bora ni jamii ambayo inajila yenyewe, ni jamii ambayo inajiua yenyewe. Sasa ndugu zangu, tusiliue kanisa letu, tusiue jamii yetu. Sisi tuna wajibu wa kufundisha maadili bora na sisi wenyewe kuwa mfano wa mwenendo bora katika maisha, ili wale ambao tunaongoza waweze kufuata. Jambo la nne ambalo ni la muhimu sisi ni kuwafundisha ukarimu na sadaka. Na leo bahati nzuri tunashukuru tunaelekea kilele cha ukarimu siku ya kesho. Kwa hiyo na sisi katika hili ni lazima tuwe mfano bora wa ukarimu na kujisadaka. Kanisa letu haliwezi kupata maendeleo, taifa letu haliwezi kupata maendeleo bila kuwa na watu ambao ni wakarimu na wanajisadaka. Na ninyi walimu jisadake, makatekista jitoeni sadaka, wakuu wa taasisi na sisi tujitoe sadaka ili kulisaidia jimbo letu. Kama ni sekta ya afya, kama ni sekta ya elimu, kila mmoja ajitoe sadaka kwa ukarimu. Na hapa ndugu zangu, kuna maadui ambao wanatunyemelea. Kwa nini hatuko wakarimu? Kwa sababu tumekuwa wachoyo kupita kiasi. Kwa nini hatuko wakarimu? Kwa sababu tumekuwa wabahili sana kupita kiasi. Kwa nini hatuwi wakarimu? Kwa sababu tumeweka ubinafsi mbele kupita kiasi, kupita maslahi ya kanisa na hata taifa letu. Sisi tunapaswa tuwe shule ya ukarimu, tuwe shule ya kujitoa sadaka, ili hawa ambao tunaongoza wajifunze huo mfano bora na wenyewe wakawe sadaka iliyo hai. Jambo la tano, ndugu zangu, sisi kama viongozi, walimu, wakuu wa taasisi, tunapaswa tuonyeshe uongozi bora uliotukuka, uongozi unaoacha nyayo. Mwalimu ni kiongozi, mwalimu wa dini mashuleni ni kiongozi, katekista ni kiongozi, mkuu wa taasisi ni kiongozi. Taasisi zetu tunaziongozaje? Uongozi wetu umetukuka? Uongozi wetu una matokeo? Uongozi wetu una vitendo? Uongozi wetu unaacha nyayo? Na katika hili ndugu zangu, ningeomba tujifunze kwa Nabii Daniel. Kwa Nabii Daniel ambaye yeye ni kiongozi aliyeonyesha uongozi bora. Na ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Daniel sura ya 12 mpaka aya ya 14, tunaambiwa Daniel nabii alijawa na roho njema kupita kiasi, pamoja na maarifa na ufahamu na nuru na akili bora katika uongozi wake. Kitabu cha Nabii Daniel sura ya 5 aya ya 12 mpaka 14. Ndugu zangu katika Kristo, walimu, viongozi pamoja na wakuu wa taasisi, katika maisha elimu ni nguzo, katika maisha elimu ni ufunguo wa maisha. Je, hawa ambao tunawaongoza Tunawafundisha elimu kuhusu familia, tunawaandaa katika elimu kuhusu maisha ya kesho, ndoa, miito mbalimbali katika kanisa. Je, hawa ambao tunawaongoza tunawafundisha elimu ya kujitambua na mahusiano? Kwa hiyo tuna deni, tusishie tu elimu ambayo ni ya upande mmoja. Pia maisha yana sakramenti mbalimbali, ndoa, miito ya upadri, utawa, mahusiano katika jamii. Wanapaswa wajifunze kwetu kama walimu ili waweze kuwa bora katika miito ambayo kesho na kesho kutwa wataichagua au katika miito ambayo wamo tayari. Jambo lingine aidha, ndugu zangu, sisi kama walimu, kama viongozi wa taasisi na kama makatekista, tunapaswa tuwafundishe walio chini yetu namna ya kupambana na msongo wa mawazo. Wanasema wenye lugha yao wenyewe stress. Sasa jamii yetu ya sasa hivi watu wengi wanaumwa ugonjwa unaoitwa msongo wa mawazo. Je, sisi walimu, makatekista na viongozi tuna msongo wa mawazo wenyewe? Tunaweza kuwasaidia hawa, kuwashauri, kuwatia moyo, kuwaelimisha ili wajinasue katika hii hali? Mtasikia na kukubaliana na mimi kwamba siku hizi kuna matukio mengi, watu wanajiua, watu wanawaua wenzao. Sasa ni jamii ambayo tunaishi katika msongo wa mawazo. Walimu, makatekista, viongozi, tutafute namna nzuri ya kuwashauri watu kupambana na msongo wa mawazo ili watimize wajibu wao kwa kanisa na wajibu wao katika taifa. Ndugu zangu katika Kristo, wajibu mwingine wa sisi walimu pamoja na makatekista na viongozi ni kujenga kanisa na jamii yenye uchangamfu. Kanisa la kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Sasa ushirika maana yake ni umoja. Ushiriki maana yake ni kushughulika, na umisionari maana yake ni utume, kupeleka habari njema. Sasa ndugu zangu, hatuwezi kuwa kanisa ambalo la watu wamenuna. Hatuwezi kuwa jamii ya watu ambao hawachangamki. Lakini nani wanaojenga uchangamfu wa kanisa? Nani wanaoleta uchangamfu katika jamii yetu, tukiwa chumvi na tukiwa mwanga, kama sio ninyi makatekista, kama sio walimu wa dini mashuleni, kama sio viongozi? Japo wakati mwingine ni ngumu, lakini inabidi tutimize wajibu wetu. Na kwa sababu nimeongelea kuhusu uchangamfu, nimekumbuka hadithi moja ya mwalimu mmoja aliyekuwa anafundisha kama ninyi. Mwalimu huyu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake hesabu za kujumlisha na kutoa. Sasa ningeomba na sisi tufanye hilo zoezi. Jamani, 2 kujumlisha 2 ni ngapi? Basi baadhi ya wanafunzi walisema 4, wengine wakasema mwalimu ni 22. Mwalimu akasema ukiwa na 4 ukatoa 2, jibu ni ngapi? Jamani, jibu ni ngapi? Haya, sasa watu wakawa na majibu tofauti. Mwalimu akaona hao watu ni kama hawanielewi, akaamua kufanya kwa vitendo. Akasema, wanafunzi wangu, hivi kwa mfano ukiwa una chapati 6 ukala chapati 2, zinabaki chapati ngapi? Zinabaki chapati ngapi? Yule mwalimu akasema, kwa kweli kuna wengine kama wananoona hawatoi majibu yaliyo vizuri. Basi kule siti ya nyuma kulikuwa na bwana mmoja akanyosha mkono akasema, mwalimu, inaonekana kabisa wanafunzi wenzangu hawakuelewi. Akasema, kwa nini kijana? Akasema, mwalimu, umesema kwamba ukiwa na chapati 6 ukala chapati 2 jibu ni 4. Hawakuelewi mwalimu. Kwa mimi binafsi mwalimu, ukinipa chapati 6 na chai ya maziwa haibaki hata chapati moja.
Sasa ualimu ni kazi ngumu ndugu zangu, lakini lazima tuchangamke na tufurahi katika kuwafundisha wale ambao wanatutegemea. Kuelekea mwishoni, ndugu zangu, ningeomba sisi walimu, sisi viongozi wa taasisi, tujitoe sadaka kuunga mkono juhudi za jimbo letu. Tuwe wazalendo, tulipende jimbo letu, tulitetee, tulipiganie, tujivunie kuwa Mwanza na kuwa wana Mwanza. Huo ndio uzalendo. Na shughuli hii ndugu zangu ya kulisukuma jimbo letu liende mbele, tukimwachia baba askofu mwenyewe haiwezi. Kituachia sisi mapadi wenyewe peke yetu hatuwezi. Hapa ningependa nitambulishe dhana inayoitwa umoja na mshikamano. Makatekista, walimu wa dini na viongozi wa taasisi, tuungane pamoja kwa umoja na mshikamano. Tuwe pamoja. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akikaa pamoja. Kwa nini? Tunapaswa tukae pamoja kwa umoja, tufikirie pamoja, tutende pamoja, tutembee pamoja kama kanisa la kisinodi, na tushirikishane katika yale ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu, tutimize wajibu wetu. Ndugu zangu, katika hili la umoja na mshikamano, kama nilivyosema, tunahitaji kuunganisha nguvu. Kulinyanyua jimbo hili ni nguvu ya pamoja. Tunapaswa tusaidiane, tubebane. Tunapaswa sisi tushirikiane. Hatupaswi kutengana, hatupaswi kuachana. Kwa hiyo tuwe na umoja wenye nguvu. Na Waswahili wanasema umoja ni nini? Utengano ni nini? Basi ndugu zangu, nihitimishe hamasa yangu ya siku ya leo kwa kuwaomba tujitolee ukarimu ambao tumeuandaa, na kesho tujitokeze kwa wingi katika kulijenga jimbo letu ili liweze kupata maendeleo endelevu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 aya ya 13, neno la Mungu linasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Na sisi tuikamate elimu, tuitangaze elimu, tuiishi elimu na tuitumie elimu kuleta mabadiliko chanya katika kanisa letu, tuitumie elimu kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Nihitimishe kwa kuwaomba ndugu zangu walimu, makatekista na viongozi wa taasisi, tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tuwe na kifua, tujitoe kimasomaso kwa ajili ya maslahi mapana ya jimbo letu katika kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Mnataka ninyi mkumbukwe kwa lipi? Unataka kuacha nyayo gani? Unataka kuacha alama gani? Unataka kusema kwamba ukitoka katika taasisi ya afya au taasisi ya elimu wakukumbuke kwa lipi? Ukiacha ukatekista au ukistaafu unataka ukumbukwe kwa lipi? Kwa hiyo tunataka tuandike leo kumbukumbu chanya katika jimbo kuu letu la Mwanza. Sisi ni wajenzi wa jimbo kuu la Mwanza. Tupambane na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutashinda. Basi tuunganishe nguvu hizo ndugu zangu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tuweze kuonyesha njia, tukafanye kwa vitendo, hatimaye tulisaidie jimbo letu liweze kusonga mbele. Sasa kwa sababu sisi tunaonyesha njia, makatekista, walimu wa dini pamoja na viongozi wa taasisi, tunapaswa njia tuijue na tuwaonyeshe wale ambao wanatufuata nyuma. Sasa nimalizie, nafunga sasa jamani. Nimalizie kwa hadithi ya mwalimu mmoja mhubiri wa dini. Yeye alienda kuhubiri dini kama ninyi mlivyo, na alivyoenda kuhubiri dini katika mji fulani, sasa akawa anauliza posta iko wapi? I say, naulizia posta. Akakutana na mtoto mdogo kama watoto wa kipapa. Akamwambia, wewe mtoto, naulizia posta iko wapi?
Mimi ni mchungaji maarufu, mimi ni mhubiri maarufu, mimi ni mwalimu wa dini. Akamwambia sawa, sasa posta ni kwenda kushoto, unaenda kulia, unaenda kushoto, unakula kona, unafika posta. Akamwambia nimeelewa. Sasa kwa sababu mimi ni mwalimu wa dini, ningekuomba wewe mtoto, leo katika viwanja vya Furahisha saa 10 kamili kutakuwa na mahubiri ya dini. Naomba wewe mtoto uje. Yule mtoto akamjibu yule mchungaji maarufu na mhubiri akamwambia, Mheshimiwa mchungaji, mimi sitakuja. Wewe ambaye hujui hata njia ya posta utanionyesha njia ya kwenda mbinguni? Ndugu zangu, tunapaswa tuijue njia, tuitembee njia, na baada ya maisha haya Mwenyezi Mungu atukaribishe katika uzima wa milele tukiwa tumetimiza wajibu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.